Wakati wote, nipe neno lako Bwana.
Tazama jinsi ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Haleluya. Katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 66, ninaomba nitoe mwaliko wa pekee katika ibada. Ndugu mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia, ninaomba nikualike kama mtunzi katika Zaburi sura ya 66 anaandika maneno haya ambayo yamenivuta na ninatamani niyasome kabla hatujaingia katika ibada yetu rasmi kwa mada yetu ya siku ya leo. Neno la Mungu linatoa mwaliko huu, linasema: mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, mwambieni Mungu, mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendayo wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko mlikomfurahia, atawala kwa uweza wake milele. Macho yake yanaangalia mataifa, wasijitukuze nafsi zao. Enyi mataifa, sikiliza, enyi mataifa, enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake. Itangazeni sauti ya sifa zake. Ni nani anayeweza kusema ameifikia siku ya leo kwa uwezo wake? Ni nani anayeweza kujigamba kwamba yuko hai pengine kwa fedha zake, kwa elimu yake, kwa utajiri wake? Si ni juzi tu katika jiji letu la Mwanza ilitokea ajali mbaya. Naamini mlisikia na mmeona. Watu wasio na hatia, watu wenye mipango yao, watu wenye ratiba zao, watu wenye malengo yao, wamekwenda katika vyombo vyao vya usafiri, wengine katika vyombo vya usafiri wa umma, wengine katika vyombo vyao, na wanaona barabarani pale Nyakato kuna mataa, naamini mnayafahamu maana mnakaa kwenye hili jiji. Wanataa zinasema ni saa ya kusimama, na wakati wakasimama. Na magari mengine yanayoenda uelekeo mwingine yakipita, na ghafla lori kubwa, yale makubwa kabisa, limebeba matofali, limejaza, likiteremka, ghafla breki zinashindwa kufanya kazi, na linayavamia magari yaliyo kwenye foleni, na ikiripotiwa, na kumbuka, watu watatu walifariki pale, na wengine zaidi ya 18, vyombo vya habari vinasema wakijeruhiwa vibaya. Wewe umefanya nini mpaka leo uko hai? Ndio unaweza kusema uliugua, lakini si Mungu alikuponya ukapona? Ndio unaweza kusema kuna saa ulikosa chakula, lakini Mungu mbona kuna saa alikupa pia chakula? Ninapenda uitumie ibada ya leo kama sehemu ya kumwambia Mungu asante. Umefanya nini kufika mwezi wa mwisho wa mwaka? Si tuko mwezi wa 12 tayari. Mbona wengine walikomea wa 11? Mbona wengine tangu mwezi wa 6 wako Bugando na hawatoki? Lakini wewe uko huru unatembea. Ninawapongeza wageni na marafiki na majirani ambao mlipopokea mwito, mlipopokea mwaliko, mlipopokea ujumbe kwamba njooni wapendwa, tutakuwa na ibada pale kwenye kanisa letu pale Nyamuhongolo, mulikubali kuja. Hautajuta kwa kuja kwenye ibada hii. Narudia tena, hakuna hasara katika kuja kumwabudu Bwana. Na hata wewe uliyechukua muda wako kuangalia na kufuatilia katika vyombo vya habari, hapo YouTube, katika mitandao ya kijamii, ninakutia moyo, hakuna hasara katika kumpa Mungu muda wako. Badala yake daima huwa ni faida. Ni faida. Sijasikia, ni faida. Baada ya kuyasema hayo, Rafiki yetu aliyekuwa akituongozea vipindi ametuambia mada ya leo inasema tii ufanyeje? Uokolewe. Tii uokolewe. Karibu katika kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ile ya 14. Kama ilivyosomwa kwetu, ninarudia, nafungua Biblia yako ikiwa umekuja nayo, ikiwa una vyombo hivi vya kisasa ambavyo pia ndani yake vina Biblia, unaweza kukitumia, hakuna shida katika kukitumia. Injili ya Yohana sura ile ya 14, ninakwenda kusoma lile fungu la 21, na baada ya kulisoma hilo nitasoma fungu lingine katika sura ile ya 15 na lile fungu la 12 pale na kuendelea, na kisha tutaomba na tutaendelea kidogo. Yohana sura ya 14, ikiwa umefaulu kuliona fungu la 21, itikia kwa kusema amina. Oh, wachache, wengine bado hawajafika. Yohana Injili sura ya 14 fungu la 21, ninasoma, fuatana nami. Kuna mahali naweza kuonekana kama nakosea. Si kwamba nakosea, nataka kujua niko na ninyi au nimebaki peke yangu. Kwa hiyo itikia kwa sauti inavyopaswa kuwa. Yeye aliye na amri zangu na hazitii. Yeye aliye na amri zangu na hazitii na kutozishika. Sijawasikia. Na kuzi? Aha. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda, na sitaishia tu kumpenda, nitajidhihirisha kwake. Na kama ana maduka, nitajidhihirisha kwenye maduka yake. Kama ana watoto, nitajidhihirisha kwa watoto wake. Kama ana miradi, nitajidhihirisha kwenye miradi yake. Yani maana yake ni kwamba mimi na huyo aliye na amri zangu na anazishika, mimi na huyo ni maswaiba. Hunitenganishi naye, awe mwanamke au mwanaume, Mjaluo au Msukuma, awe Mnyakyusa au Mpare, lakini ana amri zangu na anazishika, huyo na mimi ni damu damu. Mimi nimetamani niwe huyu mtu. Haleluya! Ambaye Mungu anasema kwanza ukisha kuwa na amri zake, halafu ukawa rafiki yake, halafu ukazishika, anasema baba yake anakupenda. Na sio baba yake tu, anasema na yeye mwenyewe anakupenda. Na sio hivyo tu, anasema atajidhihirisha kwako. Upendeleo kiasi gani jamani? Mungu kujidhihirisha kwako. Mungu jamani, Mungu huyo ambaye tumeambiwa mahali palipokuwa na bahari aliwafanya watu watembee kwa miguu, hakuna maji tena, ameyakausha. Huyu ambaye wanaume walipokusanyika zaidi ya 5,000, wanawake hawakuhesabiwa wala watoto wadogo, walipokuwa na njaa akachukua tu mikate mitano na samaki wangapi kama mnakumbuka wasomaji wenzangu wa Biblia? Wawili. Anasema maelfu hao wakala na vikabakia vikapu 10 na ngapi? Na viwili. Habari gani akijidhihirisha kwako? Njaa haitatajwa nyumbani mwako. Tabu zilizokukabili zitayeyuka kwa jina la Yesu. Machozi yanayokuumiza kila siku akijidhihirisha kwako yataondoka. Halo. Ukienda sura ya 15, sura ya 15. Ninaomba nisome lile fungu. Ninaomba nisome lile fungu la 10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Anaongeza kitu kipya. Anasema kumbe mtu aliye na amri na anayeshika amri ana huzuni. Ana huzuni. Anasema ana furaha na hiyo furaha inakuwa ya wazi. Mimi nawapendekezea mapema kabisa katika mianzo ya ibada hii, Tamani kuwa na amri za Mungu. Sikiliza, tamani, maana zina faida tele. Hebu na tuombe. Baba mwema na mtakatifu, asante kwa ibada hii ya pekee. Asante kutupatia neno lako ambalo daima lina faida kwenye maisha yetu. Msikilizaji na mtazamaji aliyeko mahali fulani, na sisi katika kituo hiki hapa Nyamuhongolo, tunaomba baraka zako ziwe juu yetu. Njoo useme nasi kwa neno lako, na neno hili likalete mapinduzi kwenye maisha yetu, likalete ushindi kwenye maisha yetu, likalete furaha kwenye maisha yetu, likalete uponyaji kwenye maisha yetu. Neema yako Yesu Kristo na upendo wako Mungu Baba na ushirika wa Roho wako Mtakatifu vikae nasi tunapoanza hotuba hizi hata tutakapomaliza, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Katika kila serikali nimesema, jamani, kule nyuma nimesema, mkutano wote nimesema, katika kila serikali kuna sheria. Hata Tanzania tunazo. Ukienda Kenya wanazo. Marekani wanazo. Hakuna serikali isiyo na sheria. Na tafsiri rahisi ya sheria ni kanuni na taratibu zinazoongoza kutendwa kwa mambo fulani. Sasa ni vizuri ukaelewa kwamba hata Mungu naye anazo sheria zake, anazo kanuni. Na ukisoma vizuri Biblia yako, Kristo mwenzangu, naam wewe unayeamini vizuri, anaandika wazi kwamba sheria hizi zinaitwa majina mbalimbali. Kuna mahali anasema amri zangu. Mahali pengine anasema sheria zangu. Mahali pengine anasema hukumu zangu. Mahali pengine anasema maagizo yangu. Mahali pengine anasema mausia yangu. Yote hayo ni majina. Sasa anasema kumbe yeyote anayefanya bidii kujua, maana ili uwe na kitu maana yake umekiweka, unakifahamu. Anasema yeye aliye na amri zangu. Sasa utakuwaje nazo ikiwa hauna muda wa kutafakari? Ziko humu, zimeandikwa. Na hata marafiki zetu Waislamu ziko, zimewekwa kwenye Qur'an, zipo, maagizo ya Mungu yapo, maelekezo ya Mungu yapo. Kwa hiyo maana yake ili uwe na hizo sheria, namba moja, lazima uwe na utaratibu wa kutafuta kuzijua. Na kutafuta kuzijua ni kusoma. Kutafuta kuzijua ni kama hivi kukaa na kusikiliza. Kwa hiyo ninyi kwanza tayari mna faida, maana mmekaa kusikiliza sheria za Bwana. Nasema muna faida, maana hivyo mlivyokaa munaisikiliza sheria ya Bwana. Kwa hiyo mna uhakika wa kuwa nazo. Lakini namba mbili anasema hoja sio kuwa hoja sio kuwa nazo. Anasema kuzishika. Na hapo ndipo kuna mgogoro. Wengi wanazijua. Ukimwambia anataja. Hata yule mwanasheria aliyewahi kumwendea Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 10, alipoulizwa akaeleza, akasema anazijua sheria na akazitaja na kadhalika. Lakini hoja sio kuzijua. Hoja sio kuzikariri. Hoja sio kuzitamka. Hoja sio kuzifahamu. Anasema hoja ni kufanyaje? Hoja ni kufanyaje jamani? Kuzishika, kuziishi. Anasema hiyo ndiyo anayoitaka. Sasa ninatamani tuone moja ya mfano. Ni kisa kimeandikwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Na hapo ndipo tutatumia muda mrefu katika hotuba yetu ya leo. Ni familia moja kimsingi, na inaonyesha faida ya kuzishika sheria na maagizo na amri na hukumu za Mungu, na upande mwingine kinaonyesha madhara ya kutozishika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 ni kisa kinachofahamika sana. Na nikwambie tu ni kisa cha kimezoeleka kuitwa cha Sodoma, Sodoma na Gomora. Ndivyo wengi wanavyokifahamu. Lakini ukipenda unaweza ukasema ni kisa kinachoihusu familia ya mzee mmoja ambaye alikuwa ni ndugu yake na Ibrahimu, anaitwa Lutu. Nadhani hapo tuko pamoja sasa.
Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri, maana nitasoma mafungu machache, lakini nitatumia muda kadhaa kueleza kwa kina matunda, matokeo, faida ya mtu aliye na sheria za Mungu na anayezishika na kuzitendea kazi. Faida ya familia, faida ya ukoo walio na sheria ya Mungu na wanaishika. Huwezi kuwalinganisha na wasio na sheria ya Mungu. Na anasema Bwana mwenyewe ameahidi atajidhihirisha kwa mtu wa hivyo. Na nataka nikuonyeshe hapa alivyojidhihirisha kwenye familia ya mzee nani? Mara hii tumesahau jamani, mzee nani? Lutu. Na ninatamani huyu Mungu aliyejidhihirisha kwa mzee Lutu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Ajidhihirishe kwenye ndoa yako. Ajidhihirishe kwa watoto wako. Ajidhihirishe katika familia yako. Na ameahidi, na ahadi zake ni amini na kweli. Sasa kisa hiki kinaanza kwa kusema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, walikuwa na ziara yao, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, anawaambia hao wageni sasa, bwana zangu, karibuni na wasi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mukalale, mukanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema, mukaende wapi? Ehe, nimebaki peke yangu. Mukaende wapi? Zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakakataa. Wakakataa. Wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakafanyaje? Hata tukiweka pozi hapo kidogo hivi, si ni sheria ya Mungu inayofundisha ukarimu au mimi nimesahau? Si ndio? Na hawa ni watu tu wanapita. Huyu jamaa anawaona, na anapowaona anagundua hawa ni wageni kutoka mbinguni, ni wajumbe wa Mungu, anakwenda kuwalaki. Nataka niongee na mtu fulani kwamba ni mara ngapi umeonyesha wema kwa mtu usiyemjua? Mara ngapi? Unajiita Mkristo ndio, lakini mara ngapi umeonyesha wema kwa wageni? Umetoa msaada kwa muhitaji? Tumeimbiwa wimbo wa Tabitha, mama aliyegusa maisha ya watu, hata ilipofika amekufa wakaandamana. Huyu anabeba hiki anasema nilipewa na marehemu. Huyu anakuja na viatu anasema nilipewa na marehemu. Huyu anakuja na kanzu anasema nilipewa na marehemu. Nisikilize mchana wa leo, mtumishi wa Mungu. Sikiliza, sikiliza. Hakika walio na amri za Mungu wana ukarimu ndani yao. Ninarudia tena, walio na amri za Mungu kwa kawaida ni wakarimu. Na ngoja nikwambie, ukarimu unalipa. Yaani hiyo ndio pointi ya kwanza ya kuchukua. Ukarimu unalipa. Ni nyumba yenye ukarimu ndiyo nyumba itakayookolewa. Ni familia yenye ukarimu ndiyo familia ambayo Bwana ataitembelea. Nisikilize, ni baba na mama wanaojali na wanaokarimu na wanaojali ndio hawa ambao Mungu atawatembelea. Sasa hapa Mungu anafika kimsingi kupitia malaika wanaotafsiriwa kama malaika, lakini ukweli tu ni kwamba katika wale wageni ndani yake yumukini wataalamu wengi wanapochambua wanagundua kwamba Yesu alikuwemo. Na unajua kinachotufanya tuthibitishe ni nini? Lile neno lililosema akainama kifudifudi ni ishara ya kusujudu, ni ishara ya ibada, na malaika hawajawahi kukubali kuabudiwa. Kama mnakumbuka, siku moja Yohana alitaka kumsujudia malaika. Malaika alimwambiaje? Usinisujudie. Lakini hapa hawakatai, maana yake kuna anayestahili kusujudiwa. Kwa hiyo hii ziara haikuwa ya malaika, badala yake ilikuwa ni ziara ya Mungu mwenyewe kwa nyumba ya Lutu. Ni lini Mungu atakuja nyumbani kwako? Sikiliza, ni siku utakapoonyesha moyo wa utayari wa kumkaribisha.
Mungu anatamani kututembelea. Mungu anatamani kuja mahali tulipo. Mungu anatamani kuja kwenye miradi yetu. Mungu anatamani kuja kwenye familia zetu. Lakini anapotazama mioyo ya wanaume na wanawake wengi ni wachoyo. Nimesema nini? Wachoyo. Bini wa binafsi. Jawabu ni wasiokaribisha wageni na wala kuwahudumia wageni. Na hivyo nyumba zao zimekaa ukiwa, hazitembelewi, lakini nyumba ya Lutu inatembelewa. Halafu Lutu anamaanisha, unajua mtu anaweza akakwambia karibu, kumbe ana moyoni anasema si akatai. Karibu mpendwa, moyoni anasema si akatai. Akisikia unasema hata nina shughuli nyingi leo, basi tu bwana, hata hivyo siku nyingi. Lakini Lutu akakazana, akawashia, akasema haiwezekani, ingieni nyumbani mwangu, njoni mkanyage malangoni mwangu. Maana anajua Mungu, anajua malaika wa Mungu, anajua wajumbe wa Mungu, wakikanyaga nyumbani kwake mambo yake yamekaa supa. Ninatamani utamani kutembelewa na uwepo wa Bwana nyumbani kwako. Tamani Bwana akutembelee kwenye nyumba yako. Na anapofika anasema, wanapoingia tu mwanaume anaingia, mama naye anawapokea, mama na baba wakarimu wanakimbia, wanahangaika. Mama anasema hebu andalieni chakula, hebu kandeni mikate, hebu andaeni kajuisi, hebu andaeni. Wanatayarishiwa chakula. Biblia inaandika wazi, inasema wakala. Na ilikuwa ni jioni. Ilikuwa ni jioni. Hivi mpo au mmeondoka ndugu zangu? Kama mpo simpunge mkono namna hii. Haleluya. Anasema walipomaliza kula, naomba unisikilize sasa, kabla hawajaingia kulala, maana ni usiku. Faida ya mtu aliye na amri za Mungu na anayezishika, ukiwemo ukarimu, hiyo ni amri ya Mungu. Anasema watu wa mji ule, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, na hiyo imeandikwa wazi, karibu mji wote, wakaizingira nyumba ya mzee Lutu. Halafu wakaanza kugonga geti. Kong, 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 fungua, fungua. Na ni wengi. Unajua watu wengi hata wakiwa wanaongea tu kawaida unasikia kama mvumo wa maji hivi. Mzee anatoka, hataki wageni wajue, akaufungua tu mlango. Biblia inasema alipoufungua, alipotoka akaufunga kwa nyuma. Pap. Akakuta wananzengo hao, kundi kubwa. Sikiliza ujumbe wanaomwambia mzee, wako wapi wale wageni wawili uliowapokea jioni hii? Ikabidi ashtuke aseme, wageni? Hawapo. Asema, tumewaona. Tutolee hao wageni. Tunataka kuwajua. Neno lililotumika kuwajua maana yake kulala nao. Baba akaanza kujitetea akasema, jamani, jamani, sikilizeni niwaambie. Sikieni. Yaani kama nyie shida yenu ni hiyo, ninao mabinti zangu ni watolee. Kwambia sikiliza, mara hii hatuna haja na mabinti, kizazi kilichoharibikiwa. Na uovu huo haujaanza. Ungalipo, haujaanza leo, ulikuwepo toka nyakati hizo, wanaume kutaka kulala na wanaume wenzao. Halo? Sio uovu mdogo wa kubadilisha. Na wakati mwingine Warumi anaandika, Paulo anaandika, anasema saa hiyo inapofika Mungu aliwaacha wanadamu wafuate tamaa zao. Katika kitabu cha Warumi kuna onyo linatolewa, Warumi ile sura ya kwanza. Ukienda katika ile Warumi sura ya kwanza, ukienda lile fungu la 28, anasema Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu. Sikiliza, hao ni wanadamu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Halo. Hicho ndicho kizazi kinachomzunguka Lutu. Ila Lutu ameyakataa haya. Yeye amesema mimi nitaishi kwa neno la Bwana. Ninajua naongea na watu ambao, sikiliza, ngoja nikusogelee kidogo. Unafanya kazi kwenye ofisi ambayo umezungukwa na watu walio tayari kula rushwa ndipo watoe huduma. Naongea na mtu ambaye unaishi katikati ya jamii ya watu ambao wanaamini ili wawe salama. Nimesema nusu ninao, nusu wameondoka. Wanaamini ili wawe salama. Nimesema lazima utesti mitambo ujue una watu au wameondoka. Hapo angalau 80%. Wanaamini ili wawe salama. Nimesema 90. Tumesogea. Ngoja tubakie na hiyo 90. Anasema wanaamini ili wawe salama lazima waende waende si kule Bariadi, waende kule Sumbawanga, waende kule Tanga, waambiwe kwamba ili uwe salama, chukua haka kakitu. Wasukuma tunaita lupigi, lupigi, kakitu fulani, unakwenda unakashonea kwenye ile nguo ya kwanza kuvaa. Yaani ukianza kuvaa nguo lazima uivae ya kwanza. Na ukiwa unazivua nguo zako lazima uivue ya mwisho. Hiyo nguo. Wanaamini hivi mpaka umo ndani kashonewe ka kitu, na hiyo ndiyo sasa inakuwa kama ulinzi wako. Nataka nikuambie, amini. Kuna watu leo wanakokwenda wana mahirizi kwenye viuno vyao. Uongo kweli? Wanazo. Wanazo. Na wengine wameaminishwa kwamba ili uuze sana kwenye duka lako, chukua haka kakitwe, nenda uchimbie pale wateja wanapovukia kuingia, pale wanapovukia kuingia. Nataka nikutie moyo, wakati wengine wakikataa maagizo ya Bwana, bakia wewe na Bwana, maana Bwana hajawahi kuwaacha walio wake. Sasa ni kana kwamba jamii yote ya mzee Lutu imeharibikiwa. Imeharibikiwa. Wanamwambia tutolee hao wageni. Lutu naye anamwambia hivi, siwatoi. Wakasema hutujui. Hutujui sisi ni akina nani. Biblia inasema, hili mniruhusu nilisome, hili mniruhusu nilisome, lina maana kubwa. Pale pale Mwanzo 19, usiondoke Mwanzo 19, tutaenda huku tutarudi pale pale. Mwanzo 19, kumbuka tunaangalia tii uokolewe. Familia iliyochagua kutii, mwanaume au mwanamke aliyechagua kutii, huyu mtu ana faida gani? Ndio tunayoiangalia hapa. Sikiliza. Ninasoma lile fungu la 9. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni. Yaani maana yake ni mgeni hapa, hajazaliwa hapa. Amekuja tu akanunua kiwanja hapa Nyamuongoro akaishi. Lakini sikiliza wanachosema. Naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko wapi? Mtu aliye na amri za Mungu na mtu aliyeshika amri za Mungu anatangaziwa kutendwa. Naomba unisikilize leo sasa ndio uone. Je, watamtenda? Wataweza? Fikiri kama hukijui kisa. Nisikilize, mtu aliye na amri za Mungu na mtu anayezishika amri za Mungu na mtu anayetenda ukarimu kwa Mungu na mtu anayejibidisha kwa mambo ya Mungu ametangaziwa ubaya. Swali linakuja, wataweza? Kabla hatujaendelea mbali, sikiliza. Wakamwambia hivi, mzee, sasa tunakutenda wewe mabaya kuliko hao. Wakamsonga sana huyo mtu. Ni kama wakamkaba hivi. Wakamkaba. Maana ni kundi kubwa, sio watu wawili au watatu, mji mzima, tena wakubwa, vijana kwa wazee. Nitakuja kusema kitu fulani muda sio mrefu hapo. Anasema wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje nini? Maana ni kama anajivuta kurudi ndani nao wanamsonga, anajivuta wanamsonga. Naomba nisikilize vizuri hapo, nataka kutulia kidogo. Unajua kadri tunavyokaribia mwisho, na kadri maadili yanavyoendelea kuporomoka, hakuna rika itakayobaki kuwa salama. Ninyi ni mashahidi. Wakati tukikua, kila mtu ana zamani yake, lakini mimi nakumbuka kabisa tukikua, mzee, nimesema jamani, kama mpo pungeni mkono niwe na uhakika ninaposema hivi. Punga punga punga. Oh wow, Mungu awabariki sana. Anasema mzee alijulikana kwamba kwanza ni mwadilifu. Yaani ukiona tu mzee kwa umri tu unajua huyu ni mwadilifu, lakini ana hekima, lakini hana mambo ya kihuni.
Ilijulikana hivyo, sio leo. Yaani hayo yaliishia huko, sio leo. Yaani leo wazee, nimesemaje? Ndio wanaokimbizana na vitoto vidogo. Tena hawa wengine baadhi ya wanaoitwa wastaafu. Yaani mtu kastaafu maskini. Serikali tu au shirika tu fulani limesema mzee, wewe ni choka ambaye anaenda tu malizie maisha nyumbani. Anatoka na miaka yake 60 kujumulisha, yani zaidi ya 60 maana yake. 60 kujumulisha, anaenda kuoa kabinti ka miaka 13. Wale ile pension aliyopewa. Kama sio kuharibika kwa maadili ni nini? Kwa hiyo haya mambo yalianza zamani. Kwa hiyo wanamsonga mtumishi wa Mungu, wanamkamata mtu wa Mungu, wanasema sasa wewe ndio tunakugeuza, wewe ndio tunakutenda vibaya. Na ni wote, sijui watapanga foleni, sijui watafanyaje. Wao ndio wanajua kichwani. Sasa naomba nisikilize. Mungu anaona huyu ni mtumishi wake, tena mkarimu, tena anafanya hayo akiwatetea wageni walioingia mlangoni mwake. Wanaangalia hivi. Sikiliza kilichotokea. Biblia inasema, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu uzongwe. Mmesikia hiyo eh? Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu uzongwe, usukumwe sukumwe. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu watu wapange mabaya, wapange mabaya juu yako, na hata wengine mmetamkiwa maneno magumu, ukaambiwa hii biashara hapa utaweza, huu mwaka utaumaliza. Ninakutia moyo uliyekuja kwenye ibada, utaweza kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri, labda kama hauna Mungu, lakini kama una Mungu, lakini kama una amri zake, lakini kama unazishika sheria zake, hawakupeleki popote. Ngoja nikukumbushe kisa kimoja. Katika kitabu cha Danieli tunapewa habari za mtu anaitwa Danieli. Na yeye hakuwa mwenyeji wa Babeli. Yeye alikuwa mtu wa huko huko Yerusalemu, Yuda huko. Alichukuliwa tu mateka akaletwa huku. Na alipofika huku, na kuongezea faida ya mtu aliye na nani? Na amri za Mungu, na aliye na anayezishika, na aliye na Mungu, humwezi. Yaani ukianza kupambana naye utaumia wewe, maana ni kana kwamba unapambana na Mungu. Ikiwa unamweza Mungu ndio utamweza na huyu. Maana anasema kwanza Mungu anampenda mno, halafu atajidhihirisha kwake. Na kutia moyo binti uliye hapa, uwe na Mungu. Kijana uliye hapa, uwe na Mungu. Mfanya biashara unayesikiliza, uwe na Mungu. Nisikilize wewe mwanandoa, uwe na Mungu. Maana ukiwa na Mungu hutishwi na mtu. Haleluya. Mungu ni kinga yako, Mungu ni salama yako. Danieli alipoajiriwa, anasema miongoni mwa wakubwa watatu wenye vyeo wakubwa, yeye alikuwa miongoni mwao. Lakini ni kama wakawa wanamuonea wivu. Unajua tuna dunia ya ajabu sana. Na Waswahili wakaandika kitu wakasema, wakawa na msemo wanasema kikulacho. Wale wale wanaofanya nao ofisi moja, wale wale wafanyabiashara wenzako majirani, wale wale unaowaita mashoga zako ndio wabaya wako. Ndivyo mwanadamu alivyo. Wakampangia mpango, wakakaa wakasema huyu kama hao walivyompangia Lutu mabaya, sema huyu tuhakikisha anafukuzwa kazi. Na ili tuhakikisha anafukuzwa kazi, anasema wakamtafuta kwenye makosa yote hawakumpata. Mwisho wakasema huyu tumchonganishe juu ya mambo yake na Mungu. Tupitishe sheria inayosema hakuna kuabudu kwa siku 30. Na mtu atakayekutwa anaabudu sheria iseme auawe kwa kutupwa kwenye tundu la simba. Ndio ilikuwa staili yao ya kunyonga ya wakati huo. Simba wanawekwa kwenye shimo, hawapewi chakula chochote, wakihukumiwa adhabu huko ya kunyongwa wafungwa, wanaletwa tu wanatupwa mle, simba wanagawana kwa heri. Kweli bwana, ile sheria sijui wakafanyaje figisu haraka haraka. Unajua figisu zimeanza zamani, ikapita. Mfalme akaja akaisoma, akasema kuanzia leo kwa muda wa siku 30 asionekane mwananchi wala kiongozi yeyote akiabudu. Kila atakayetaka kuabudu aabudu kwenye miungu ya Israeli. Neno la Mungu linasemaje? Usiwe na miungu. Ila hapa wanaagizwa kuabudu nini? Miungu. Na Danieli ana amri za Mungu na amechagua kuzishika. Danieli akasema kama Mungu wangu aishivyo sitaacha kuabudu. Mwanaume akaenda nyumbani kwake akapiga magoti. Biblia inasema tena amefungua madirisha, ameelekeza Yerusalemu, akamuomba Mungu. Ninataka nikutie moyo, mambo yanapokuwa magumu piga magoti uombe.
Magonjwa yanapokusonga, piga magoti uombe. Mambo yanapokugeuka, piga magoti uombe. Kuna nguvu kwenye maombi. Mwanaume anamaliza kuomba tu hivi, pingu. Nini nimesema? Pingu. Huko anasomewa shitaka. Sheria inasema asionekane mtu akiabudu. Mbona wewe umeabudu kabla siku hazijaisha 30? Biblia inasema mfalme alikuwa anampenda sana, akajitahidi tahidi amuokoe, hakuweza. Acha kutegemea watu. Kuna wakati wanashindwa. Haleluya. Hata kama ana cheo. Ukitaka kujua hivyo, wale wanaoishi kwa connection, aliyekuconnectia akifa au akifukuzwa kazi au akistafu, ndio mwisho wa connection. Mimi nakutia moyo leo, jiconnect na Mungu asiyekufa, asiyechoka, asiyeishiwa. Haleluya! Connection zake ni za uhakika. Hakuna siku atakwambia mwanangu, unajua nimejitahidi nimeshindwa. Hakuna. Danieli akawa amejiconnect na mbingu. Mfalme akajaribu amuokoe akashindwa. Kwa huzuni nyingi akatangaza akasema, basi Danieli nendeni mumtupe. Wakati wanamchukua, hapa huwa napapenda. Huyu mtu aliye na sheria za Mungu, huyu mtu anayemcha Mungu, huyu mtu anayemtetea Mungu, anachukuliwa kwenda kutupwa. Ninaamini hii ni ya kwangu sasa. Lakini Biblia imeandika kwamba alipohojiwa alieleza tu kwamba malaika aliyafunga makano. Ukweli ni kwamba Mungu alimtuma malaika. Na malaika, unajua malaika hawajatenda dhambi kama sisi. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kuwasiliana na viumbe. Yaani simba wala hamfanyi kitu malaika, maana si mwenye dhambi. Ndio maana baada ya dunia hii kukoma na dhambi kukoma, Biblia inaandika, Isaya anasema watoto wetu watacheza na mwana simba wala hatamfanya chochote. Kwa hiyo malaika akaingia tu shimoni pwa. Walipomuona ni kana kwamba wanawasiliana, akamwambia mzee vipi? Akamwambia mnaendeleaje? Wasema tuna njaa siku tatu mzee hatujala. Sema sasa sikilizeni, mimi nimekuja na habari njema. Ipi mzee? Yule aliyewaumba. Si Biblia inasema viumbe wanajua aliyewaumba ni Mungu eh? Anasema waulize hayawani watakwambia aliyewaumba ni Mungu. Wanajua. Akasema aliyewaumba amenituma. Anasemaje mzee? Maana wanamjua ni mzee, ndio mzee wa siku. Amesemaje? Anasema hivi, muda sio mrefu kuna mgeni wake anakuja humu. Sasa amesema huyo mgeni msimguse. Msimguse. Na huyo mgeni atakaa usiku mmoja tu, hakai sana, analala leo tu, kesho asubuhi anatoka. Ila akitoka salama bila kumgusa na kumdhuru. Mzee amesema, si nikisema mzee mnaelewa? Mungu maana yake. Amesema tangu mkae humu shimoni, hiyo sherehe atakayowafanyia kesho hiyo hamjawahi kufanyiwa. Simba wakasema unajua Mungu asemiga uongo. Simba wanajua kabisa Mungu akiahidi ameahidi, na Mungu akikwambia sherehe ni sherehe kweli. Sasa jamani, yeye usiku wa leo kwanza marufuku kuunguruma. Maana huwezi jua huyo mgeni labda ana pressure. Tunaweza tukajidai sisi tunaunguruma akafa, tukapata kesi. Kwa hiyo leo ni kimya. Kama njaa inakuuma we tulia tukomaa mpaka asubuhi. Namba 2, hakuna kumugusa. Zaidi sana tukubaliane tulale, mmoja afanyike mto mwingine godoro. Na mwingine alinde uhakika kwamba hata siafu hawapitipiti hapa. Sawa sawa. Ile wanakubaliana tu, jamaa huko wanasikia mfuniko unafunguliwa. Poa. Na jamaa anatupwa pa. Anaanguka katikati ya simba. Pup. Ni kama simba wanasema usiogope, habari zako tunazo, wewe sio wakuliwa. Wewe. Yaani hata simba wanajua aliye na amri za Mungu na anayemcha Mungu na anayemtegemea Mungu sio wakula. Nisikilize, hata simba wanajua huyu haliwi. Jamaa akalala mpaka asubuhi. Asubuhi mfalme anakuja anaita Danieli, uko hai? Anasema niko hai. Akaamuru atolewe. Inaeleza inasema wale wote waliofanya figisu wakaanza kutafutwa mmoja baada ya mwingine, kujumlisha wake zao na watoto wao. Simba wakakaa tayari. Walipoona tu Danieli anaondoka wakasema sherehe. Mungu hadanganyi. Sisi tumemaliza sehemu yetu, Mungu balipo sasa. Na kweli hawajakaa sawa, wanashangaa afisa mmoja mwenye kitambi chake anashushwa. Biblia inasema walikuwa hawafiki chini, wanagawana juu, wanatulia. Wanasema leta tena mzee. Akishushwa mpaka simba wakatamani hivi, tungekuwa tunaletewa tu wacha Mungu mdogo mdogo kwa wiki hata mara moja. Haleluya! Na Danieli akarudi ofisini. Ninakutia moyo, ikiwa una Mungu hakuna figisu itakayofanywa ikawezekana. Badala yake waliokufanyia ndio wataanguka.
Sasa hao watu wanatangaza, wanasema tunakutendea mabaya wewe. Na mwanaume akasimama akasema, kama Mungu aishivyo atanitetea. Ghafla wale malaika wanasema wakafungua mlango, maana wana uwezo, wakamvuta Lutu wapi? Ndani. Halafu wakatoka nje. Biblia inasema wakawapiga nini? Upofu. Wakautafuta mlango hata wasiu. Naomba nisikilize vizuri, madhara ya kutokuwa na Mungu kwenye maisha yako, kuna vitu vitakuwepo hapo, lakini unatafuta na huvioni. Na kuthibitishia hivi, kuna biashara itakuwepo hapo, wengine wanafanya wanapata, lakini wewe hupati, maana umemkataa Mungu. Wanaume wakahangaika, wanatafuta mlango hawauoni. Na habari njema ni hivi, wale wanaotafuta kupambana na watumishi wa Mungu na kutaka kuwatendea madhara watumishi wa Mungu watakutana na nini? Upofu. Upofu. Wakapigwa upofu. Lutu alipoingia ndani, nisikilize sasa, nisikilize sasa. Anasema wale malaika wakamkalisha wakamuuliza hivi, mzee, samahani, humu ndani humwe hauna ndugu, marafiki na jamaa? Maana ukweli ni hivi, kwa hali tuliyoiona sisi tulitumwa tu kuona hali ilivyo, na kwa kuwa tumeikuta ni mbaya, kinachoenda kufuatia hapa, huu mji wote unaenda kuchomwa nini? Sasa swali mzee, hauna mtu hapa? Akasema ninao ndugu zangu. Nenda ualike, nenda uambie huu mji utaangamia. Ninampenda Lutu ndugu zangu, na ninaomba tuige Lutu, ninatamani tumuige Lutu. Lutu akanyanyuka, Lutu akanyanyuka, kwa kuwa amesaidiwa, kwa kuwa ameokolewa, akasema siwezi kukubali kuona wakwe zangu, kuona ndugu zangu, kuona jamaa zangu wakiangamizwa. Biblia inasema akaanza kupita usiku ule nyumba moja baada ya nyingine, akiwaamsha, akiwaambia habari njema kwamba jamani, huu mji unakwenda kuangamia, maovu yake yamezidi, mwaminini Mungu tuondoke. Biblia inasema kadri alivyopita kwa watu wengi na ndugu zake akiwaambia, akaonekana kama mtu anayecheza machoni pao. Hivi unajua kuna watu wanahubiriwa, wanaonywa, wanaelekezwa, lakini hawasikii. Wanamuona mhubiri kama aliyekosa muda, kama mtu anayepoteza muda. Ndugu yangu, ndugu yangu, kwa nini usifanye tofauti wewe? Kwa nini ufanane na hawa watu? Maana madhara yaliyowapata tunawajua kwamba waliangamia, lakini leo neno linapohubiriwa, leo watu wanapokaribishwa, naomba niwapongeze sana wale mliowakaribisha marafiki kuja kwa Bwana. Mumefanana na Lutu aliyekwenda kualika ndugu zake ili wafanye nini? Waokolewe. Na hiyo ni tabia ya kimbingu, na hilo ni jambo jema, hupaswi kuliacha. Lakini hoja ipo hivi, wewe unayekaribishwa, wewe unayealikwa, umekubali kuyasikia maneno uliyoalikwa kwayo na ujumbe unaoambiwa? Ninampenda mtunzi mmoja anaandika maneno katika vitabu vya nyimbo, ule wimbo namba 56, anatamka anasema, oh, walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka wainue, habari njema uwajulishe. Lutu anakwenda kuwajulisha habari njema, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko anawangojea. Anaendelea anasema, wajapokawia. Sikiliza, hao wanaoitwa, hao walio na uzinzi, hao walio walevi, hao walio na masengenyo, hao walio na tabia mbaya, hao walio na uchawi, hao wanaoruka usiku, anasema wajapokawia, sikiliza, wajapokawia, yeye anayewaita anangojea. Sijui kama naongea na mtu. Sikiliza, Mungu anakungojea. Haijalishi umekawia kiasi gani, umekuwa ukija kwenye mikutano hii, umekuwa ukija kwenye sabato za hivi, umekuwa ukija kwenye makambi, umekuwa ukialikwa mara nyingi, lakini umekuwa ukikawia kujitoa. Anasema hata mchana wa leo anakungojea. Hajaacha kukungoja, bado anakungoja. Anasema labda leo atajitoa, labda leo atairudia ndoa yake, labda leo ataacha ile dhambi ya unyang'anyi, labda leo ataacha kuchukua rushwa, labda leo atabadilika. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hata wewe Bwana anakungojea. Anasema wajapokawia anangojea, awasubiri. Imenitia moyo, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Na ndani ya moyo Wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, huwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni nenda waponye. Kazi ni yetu, kazi ni yetu, zawadi iko, nguvu kuhubiri, Bwana anatoa kwa subira, tuwavute sasa. Haleluya. Sikiliza, mkutano wa mchana wa leo na ibada ya mchana wa leo, kuna mtu inahitaji imvute. Kuna mtu anatakiwa mrudie Bwana. Kuna mtu anatakiwa asikie ujumbe. Lutu akapita, Lutu akahubiri. Nikana kwamba ni kama ninavyohubiri leo, nikana kwamba ni kama ninavyowaambia watu leo, nikana kwamba ni kama ninavyofanya leo, kwamba ndugu zangu, dunia imeharibikiwa, dunia ina maovu mengi, dunia inakwenda kuangamia. Amua kumwamini Yesu, ndio utakuwa salama. Amua. Alipomaliza mahubiri, hakuna aliye tayari. Biblia inasema kukawa kuna karibia kupambazuka. Malaika walichokifanya, halo, mlibakia mahali au mko hapa? Kama mpo pungeni mkono tunapokwenda kutia nanga muda sio mrefu. Anasema wakaamua kumshika mkono Lutu. Halo? Na wakashika watoto wake mkono, wakamshika na mke wa Lutu mkono, wakawaambia, sikieni, hii ni saa ya kuchagua kubakia muangamie au kuondoka mpone. Nisikilize, kuendelea kubakia na mahali palipo na dhambi ni kuchagua kuangamia. Wakashikwa mkono, wakaambiwa, wakawatoa nje. Anasema walipofika nje wakawapa maelekezo, wakasema, aha, haya ninaomba niyasome. Maelekezo yakasema hivi, ni rahisi tu, maelekezo yalikuwa rahisi tu. Sura ya 19 Mwanzo pale anasema hivi, fungu la 17. Ikawa walipomtoa nje, huyo ni Lutu, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame, pazeni sauti, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Sasa naomba nisikilize vizuri, naomba nisikilize vizuri. Kuwa na amri za Mungu na kuzishika amri za Mungu ni jambo moja, ila kufika salama ni jambo lingine. Kuwa na ukarimu ni jambo moja, lakini kuokolewa kwa kuwa tu mkarimu haiwezekani. Ni mpaka ushike na mengine. Wakapewa maelekezo, na maelekezo yalisema, moja, usitazame nini? Unajua, moja ya shida ya Wakristo wengi leo inayotutesa ni maisha ya kugeuka geuka wapi? Ulikuwa mlevi, uko kwenye Ukristo, baadaye unageuka nyuma unaurudia unini? Ulevi, unarudia bado nini? Uzinzi, unarudia bado nini? Matambiko, unarudia bado nini? Uchawi. Nisikilize, acha tabia ya kugeuka geuka nyuma, itakupoteza. Bakia tu umemtazama Yesu. Haleluya. Bakia tu unasonga mbele, bakia tu unaangalia mbele. Akawaambia hivi, asigeuke mtu nyuma. Sheria ya pili au agizo la pili, usisi. Shida ya Wakristo wengi leo, tunasimama. Maana ya kusimama ni nini? Kuna jambo ulikuwa unalifanya vizuri. Ninaongea na mtu ambaye kuna wakati ulikuwa unatoa vizuri zaka na sadaka. Naongea na mtu ambaye kuna wakati ulikuwa unaheshimu ndoa yako. Naongea na mtu ambaye kuna wakati ulikuwa unaimba kwaya. Naongea na mtu ambaye kuna wakati ulikuwa kiongozi kanisani, lakini umekwenda, umekwenda, umekwenda. Kuna wakati ulikuwa unasoma Biblia kwa bidii. Kuna wakati ulikuwa unahudhuria mikutano kwa bidii. Kuna wakati ulikuwa kipaumbele katika kusimamia mambo ya wanawake kanisani, lakini bahati mbaya umefika mahali umefanyaje? Umefanyaje? Umesimama. Ibada nyumbani kwako, jibuni. Sema zimesimama. Ibada nyumbani kwako, upendo nyumbani kwako, kujali nyumbani kwako. Kwa nini umesimama? Wako Wakristo hapa maisha yao ya kiroho yamesimama. Sio wale waliobatizwa, waliokuwa na bidii kuja maombi kanisani, katikati ya juma wapo, siku ya Sabato wapo, wakati wa mikutano wapo. Jitathmini hata wewe mgeni uliyekuja kanisani kwako, una bidii kubwa kiasi gani ya kwenda? Je, hujasimama? Hakuna jambo zuri fulani ambalo ulikuwa unalifanya saizi umesimama? Ulikuwa hata unawapenda majirani mpaka unawatembelea, mara unawaalika chakula cha jioni. Mbona umesimama? Ni nani aliyekuzuia?
Ni nani aliyekubadilisha? Ninakutia moyo mchana wa leo, yarudie mambo yako mazuri uliyokuwa ukiyafanya. Yarudie mapito hayo, maana yana wokovu, maana yana baraka. Maana waliambiwa wakisimama tu imekula kwao, waondoke waende. Wakaondoka, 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 wakaondoka. Ndugu zangu, mchana wa leo ninatamani umwambie Mungu, nirudishie Mungu uwezo wa kutokusimama, niendelee kukufuata, niendelee kukutegemea, niendelee kukutumaini, niendelee kushika neno lako. Hata siku moja mwambie Bwana, sitakuacha. Haleluya. Unajua wakati wanaenda, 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 wanaukimbia mji, maana wameambiwa mji utachomwa nini? Na waliohubiriwa wakakataa, nao wamebakia humo, wanakula starehe, wanalewa, wanaendelea na mataputapu ya dunia hii. Hawa wameambiwa kimbieni, na kama kuna maelekezo mengine waliwapa, waliwaambia hivi, hatutathubutu kuteketeza mpaka ninyi mmetoka. Wakati wakienda, ni kana kwamba baba ametangulia, ni kana kwamba watoto wako hapo, ni kana kwamba mama yuko hapo, wanakwenda, wanakwenda. Ghafla wanahisi kana kwamba kuna mmoja hasikiki. Unajua mkiwa wengi mnatembea, mnaweza kusikia vishindo vyenu. Ghafla hawasikii kishindo cha nani? Kishindo cha nani? Ni kama hakisikiki. Biblia inasema kumbe yule mama ameyakumbuka mambo ya anakotoka. Ni mara ngapi tunakumbuka mambo ya zamani, mambo ya dunia, mambo ya tulikotoka, tamaa za dunia hii, starehe za dunia hii. Ikiwa wewe ni Mkristo wa hivyo, ikiwa wewe ni muumini wa hivyo, achana na hayo, yatakufanya ukose wokovu. Unajua ninaumia sana. Hivi mnajua huyu mama ndiye aliwatengea malaika? Mnakumbuka? Mnafikiri ni nani? Ni yeye. Yaani nisikilize, kuwahudumia malaika sio garantia wewe kuokolewa. Umefanya jambo zuri ndio, lakini ili wokovu wako ukamilike ni kuendelea kushika maelekezo. Kuimba hapa sio garantia ya kuokolewa. Ili wokovu ukamilike, kuimba ni kuzuri na kweli unamtumikia Bwana. Mke wa Rutu umefanya vizuri, malaika wamekula na kushiba wameshiba, lakini mbona umeacha kuendelea na mwendo ukageuka nyuma? Mbona umeacha? Mbona umeacha? Ninampenda mtunzi huyu anayeandika, anasema, nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandamana. Nitakuandama kote, naam ulinifia, kwa neema yako Bwana ninapenda kukuandama. Njia ijapo paruza, kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitafanya nini? Yaani nisikilize, haijalishi ni magumu gani yanakufuata, mimi nakutia moyo leo, usiache kuendelea na mwendo. Sikiliza, usiache kuendelea na imani. Sikiliza, usiache kumtegemea Bwana. Anaendelea anasema, nijapokuta taabu na majaribu kote. Majaribu yako kwenye ndoa, majaribu yako kwenye ofisini, majaribu yako kwenye biashara, majaribu yako kwa watoto wako. Nisikilize, nakumbuka shida yako, nami nitakuandama. Nitakuandama. Nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama. Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza. Ninaongea na mtu ambaye tunavyoongea hivi na hubiri linavyoendelea hivi, kuna shida anaipitia. Yuko kwenye giza la uchumi, yuko kwenye giza la mahusiano. Hata mchumba aliyemtarajia juzi tu amemwambia hana time naye, juzi tu uchumba umevunjika. Usiliogope hilo giza, sikia habari njema. Bwana aliyatikiza, endelea kumwandama. Hata kama umepoteza mwenzi wa maisha, umefiwa na mume au na mke, umefiwa na rafiki yako kipenzi, usiache kumwandama Bwana. Paulo anaandika anasema, ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni mateso? Je, ni kukataliwa? Je, ni umaskini? Hakuna chochote kinachotakiwa kukutenga na Kristo. Habari njema ni kwamba kadri Rutu alivyoendelea mbele na mabinti zake akaendelea nao mbele, ghafla wakaufika ule mlima na ule mji waliokuwa wanaukimbilia unaitwa mji wa Soari.